Friday. Mabibi na mabwana, najua kabisa unasubiria kuona ni kitu gani ambacho leo kitafanyika hapa mjengoni, lakini kubwa zaidi, dirisha la usajili linakwenda kufungwa na kuna baadhi ya timu tayari zinakwenda kuhakikisha zinafunga dirisha la usajili kwa kishindo kikubwa. The Young Africans wanakamilisha dili la Stephane Aziz Ki baada ya kipindi cha muda mrefu cha kumtafuta star huyo. Deal ni done sasa, muda wa kutangazwa tu utafika, lakini mpaka sasa hivi weka bonge la tiki nyekundu kuhakikisha kila kitu kimekwenda sawa katika dirisha hili la usajili kwa upande wa Young Africans. Lakini wakati huo Allan Okello anatajwa kuuzwa timu ya FAR Rabat nchini Morocco. Maoni ni mseto, maoni ni tofauti juu ya dirisha hili au dili hili la Allan Okello, kwa sababu watu wanaamini kwamba pengine Okello angeongeza kitu bora zaidi msimu huu baada ya msimu uliopita kuhakikisha anawapa Young Africans ubingwa. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba inaonekana ushawishi wa FAR Rabat ni mkubwa zaidi kuliko akili za wananchi, na mwisho wa siku basi huenda Allan Okello akawa mchezaji mpya wa FAR Rabat. Lakini Ismail Mgunda naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao nao wameweka maoni mseto, maoni tofauti tofauti ya mashabiki, wengine wakisema mabao mawili tu kwa msimu yanatosha kweli kumfanya kuwa mshambuliaji mpya wa Simba. Paul Peter Kasunda yuko wapi? Lakini hilo ni swala la msingi, tambua kabisa deal done pale Simba Sports Club. Lakini wakati huo Idumba Fasika deal done timu ya Azam FC. Tutakwenda kuangalia madirisha au dirisha hili vizuri kabisa na sajili hizi kwa ukubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ligi kuu ya NBC inaanza leo saa 8 mchana, Pamba Jiji dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Kandanda imerudi rasmi. Sasa tutaenda kuangalia michezo hiyo vizuri kabisa, lakini wakati huo Mbeya City dhidi ya timu ya Geita Gold, Singida Black Stars dhidi ya timu ya Fountain Gate. Uchambuzi na mengi kuhusiana na michezo hiyo yote tunakuja kuangalia vizuri kabisa, lakini tambua kabisa kimataifa tuna mengi zaidi ya kuzungumza kwa siku ya leo.
Na kimataifa, bondia Prichard Colon amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 33, na hii ni kutokana na tukio lililotokea miaka 11 iliyopita baada ya kupigwa na bondia mwenzake Terrell Williams. Lakini pia Tijjani Reijnders ametimkia huko Saudi Arabia kwa pound milioni 61 kutokea Manchester City. Vipi kuhusiana na dili la Savinho ambaye naye pia anaonekana akishinikiza kuondoka baada ya siku ya jana kugomea kufanya mazoezi. Lakini pia Ferran Torres amejiunga na Paris Saint-Germain kwa pound milioni 50 akitokea FC Barcelona.
Yes, Sara Kiki huyu anaitwa Rich Kiza Mr. Boniface. Tutakuwa hapa mpaka saa 6 kamili mchana. Na Sara, tuambie watu namna gani ambavyo unaweza ukaipata Crown Sports kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bila kusahau waliopo hapa ndani.
Yes, pale Instagram tunapatikana kupitia Crown FM na Crown TV. Pale Twitter pia utatupata kupitia Crown Media, TikTok utatupata kupitia Crown Media, Facebook utatupata kupitia Crown Media, lakini pia unaweza ukatutazama live kupitia YouTube yetu ya Crown Media, vile vile kutusikiliza ukiwa popote duniani kupitia Radio Box na Radio Garden. Mtafute Rich pia kupitia Rich Kiza pale Instagram, mtafutie Ashraf kupitia Ashraf JR _21 pale Instagram, mtafute Magunga _TZ, na mimi pia unanipata kupitia Sara Kika 77. Unaweza pia ukamtafuta Jeff Lea kupitia jina hilo hilo la Jeff Lea.
Yes, unaweza kutupata pia pale kwenye kisimbuzi cha Azam TV channel namba 67. Tupo live, tunasikika vizuri kabisa maeneo yote nchini Tanzania, lakini kama alivyosema Sara Kiki ya Radio Garden, Radio Box, hivi sasa tunapatikana vizuri kabisa kwa jina la Crown FM 92.1 na tuko hapa vizuri kabisa. Asante sana kwa wote ambao mmejoin hivi sasa, na nikukumbushe tu sisi tuko hapa mpaka saa 6. Bana Ashrafu, uko vizuri?
Alhamdulillah, niko salama. Kwema?
Kwema?
Ehe.
Kwema. Sara alikuwa anasema kwamba anasubiria harusi yako kwa hamu sana.
Harusi yangu na nani tena?
Na mwanamke.
Mimi nimekuja kurealize kwamba ndoa sio kitu cha mchezo na possibility ya kuoa ni ndogo sana. Yani mimi
Unaungana na Amadi?
yeye aliweka bayana hilo.
Ameweka bayana.
Yani mimi nimegundua kwamba
Amesema tukiona ameoa tujue kwamba amelogwa.
yani mimi nilichogundua nikija kuoa tasumbua watu tu
Utasumbua akina nani? Mashehe waliokufungisha?
ambao wamenichangia, mashehe na watu ambao wamenichangia. Kwa sababu nimegundua tena nikarudi tu nyumbani nikamwangalia mke wangu nikasema nahitaji kuwa peke yangu ndani.
Amekuchangia harusi.
Kwa hiyo yani nahitaji tu kuwa peke yangu ndani.
Ehe.
Kwa nini?
Kwa hiyo
Yaani kijana mdogo tayari ushafikia maamuzi kama hayo.
maamuzi gani?
Hayo ya kutokuoa.
Na kama nitaoa Ni huko nikiwa na kama Mungu atanifikisha kwenye miaka 60 huko, nikiwa movement siziwezi ili nipate msaidizi.
Miaka 60?
Nikifika huko ndo nitata, lakini hivi nipo hivi kijana, sijioni nikioa.
I say
Huo umri wa miaka 60 ndo umri ambao Rich alikuwa na utabiri kwa Ronaldo kuoa. Kanamwambia yule atavuta jiko siku za hivi karibuni.
Cristiano. Sasa umeona Cristiano imemchukua miaka 10 akiwa
Sema hapana.
singemshauri lakini
anamchunguza Georgina mpaka amekuja kufunga ndoa miaka 10.
bado haitoshi.
Useme kwamba alikuwa anamchunguza kwa sababu hauna uhakika kama ni
Si
Ndio, huo
kwamba alikuwa
ndio?
ni uchunguzi.
anamchunguza au ilikuwa tu mipango yao.
Mipango hiyo, mipango inayohusiana na nini?
Huwezi kumchunguza mtu kwa miaka 10 baba.
Ndo wao. Mimi mtu wa karibu wa Cristiano ndo nakwambia hizo story.
Wapo watu wanachunguzwa hadi miaka 20 sana. Nzuri tu.
Yani okay, sasa tulipofika hapa tunaweza tukafunga ndoa.
Kwa hiyo ukimchunguza miaka 10 ukaona hafai, utamtafuta mwingine umchunguze tena miaka 10 au
Potelea pote.
Ndio.
15.
Sasa
Tena anayefuata ni miaka 15.
Sasa utakufa ukiwa unachunguza.
mpaka dili liwe dani. Kwa nini ujiona mchezaji dirisha hili anatafutwa, makubaliano yanakaribia, wanaachana naye, dirisha linalofuata mpaka anampata.
Utakufa ukiwa unachunguza. At least hiyo ni mwaka mmoja au miaka miwili.
Si ndio?
Mwaka kwani Real Madrid walianza kumtaka Mbappe lini?
Na unaweza ukamchunguza mtu miaka 10 alafu usijue baadhi ya tabia zake. Yes, ashajua kwamba unamchunguza. Ule wa 11 utakapomuoa ndo
Si ndo namwacha?
Yaani
anakuonyesha
Sasa
kwamba kuna kitu alikuwa hakifanyi katika miaka 10 akaja akifanya
Ameficha.
unajua
kabisa.
sio rahisi.
Sara, kuna mtu unakuta leo, unakuta
Sio
Oh, ngoja.
wewe hujawahi kuona kwamba mwanamke kesho harusi alafu leo.
tabia, yani hiyo tabia unayoisema wewe labda mwaka wa 9 ndo kajifunza, alafu inaanza kumanifest katika ukubwa mwaka wa 11. Lakini
Wataalamu wa saikolojia na ndoa wanasema kwamba miaka ya kumjua mwenza wako ni 15. Ndio
no,
Uongo.
utakuwa umemjua vizuri
yani issue kwanza
Uongo.
mwenza wako.
kabisa unajua sio kweli kwamba mtu ukimuoa ndo umejua kila kitu kuhusu yeye.
Yeah.
Kuoa ni bahati nasibu kama bahati nasibu zingine tu ambazo yani wewe unajaribu kumaximize chances zako kwa character unayoiona ile, ukiamini kwamba kuna baadhi ya vitu negative utaweza kuvumilia na qualities zingine nzuri unaamini zinaweza kubaki vile vile, kwa sababu pia ziko ndoa nyingi ambazo mtu ameolewa na tabia sahihi afu ndani ya ndoa akajifunza tabia mbaya, ndoa ikavurugika.
Bahatisha. Kweli, ni kweli kabisa. Sema kuoa ni changamoto sana.
Kwa sababu zote hizo ni human characters. Yani hapo unadili na human character. Kwa hiyo hicho unachokisema wewe, mimi siamini kwamba mtu anaweza akaficha kitu miaka yote 9 kije kuonekana wa 10. Hiyo ilikuwa ni tabia mpya ambayo amejifunza.
Sema nilivyogundua wanaume siku hizi wanaogopa sana wanawake.
Kwa sababu wanawake wamebadilika.
Yeah. Yaani hiyo ndo definition tunayoipata.
Sikiliza wimbo wa Mwana FA bado nipo nipo.
Wanaume wanaogopa wanawake mno.
Mimi katika hilo kundi mimi sipo.
Na mimi nitoe.
Upo kamanda, ndo maana unasemaga
Mimi
Mimi sipo.
mambo ya kuoa wewe hutaki.
naogopa tabia zao.
Tutoeni.
Sababu kwanza mimi nimezaliwa kwenye ukoo ambao yani ratio ya wanaume kwa mfano katika 7 wanawake wako, katika 10 wanawake wako 6, wanaume 4.
Sasa tuzungumzie katika upande huo.
Lakini kwenye familia yangu mimi mwenyewe ninakotoka kwa muda mrefu tumekuwa tunaishi maisha, yani mimi nimezungukwa na wanawake. Kwa hiyo mimi I know a lot about women.
Sasa sio Sara hamaanishi hivyo.
Sasa unaweza ukazungukwa nao hiyo.
Yaani Sara hamaanishi hivyo, anazungumzia ile kwamba kwa nini wanaume siku hizi hawataki kusema bana sasa hivi acha niweke mwanamke wangu ndani. Sasa ndio unakuta labda hizo tabia sasa. Kwa hiyo Sara anachomaanisha ni kwamba wanaume wanaogopa wanawake kwenye
Watu wako resi.
Yeah.
hizo tabia au vipi?
Yeah.
Yes. Bana sawa, asante sana wote ambao mmefika hapa ndani kwa ajili ya kuisikiliza na kuitazama show moja kwa moja. Kumbuka tuko hapa hadi saa 6 kamili mchana, na niwashukuru wote ambao mmeshafika hapa, zaidi ya watu 1600. Anasema anaitwa Busongo Kaseka, anasema show namba 1 tayari ameshaifungulia. Lakini mwingine anasema issue Allan Okello inamkata kweli kweli, hataki kuona. Lakini anaitwa David Magesa anasema kwa mpigo zaidi. Rosta Boy anasema Mungu ibariki Simba, okay. Lakini pia anasema anaitwa Hamis Shibe tayari ameshafika hapa, anasema vipi Faisal, deal limeshakufa au bado, na vipi kuhusiana na X Factor wa Simba? Lakini anaitwa Daniel Dinho anasema Yanga bingwa. Anaitwa Matias anasema pia anatamani kuona Simba inafanya vizuri zaidi. Lakini Faki Mohamed ameshafika hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa.
Unatamani kuiona Simba anafanya vizuri? Endelee kutamani hivyo hivyo.
Wewe utamani? Wewe utamani?
Of course natamani, lakini uwezekano wa Simba kufanikiwa ni mdogo sana.
Hauoni?
Kwa hiyo hata matamanio yangu yako irrelevant.
Kwa nini kamanda?
Tutarudi hapo kamanda. Maana yake ni kwamba uipe nafasi Simba msimu ujao kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Of course. Of course.
Du? Okay.
Ipate na Azam Pesa kwenye Crown Sports. Hello wana Crown.
Hello.
Sisi ni ndugu zako. Tunacheza pamoja kwa sababu Crown Sports ndiyo sehemu yako ya kujua kila aina ya michezo. Mwambie jirani na rafiki. Hapa ndio sehemu jamii wanayoitaka. Aibu wataona wao, kwa sababu ndio kwanza tumetia nanga ufalmeni. Tunavuta kiti cha enzi na kwenda sambamba na kizazi cha AI, huku tukifungua maboksi ya mastori ndani ya himaya ya jumba la kifalme. Kasri hili hapa. Kasri lililopo Pwani, makao makuu ya marashi ya karafuu Zanzibar. Hakuna kupoa hapa, ni mwendo wa samba na joga bonito, huku tukicruise kwa upendo na muziki mzuri wa Crown DJs Take Over. Au sio eh? Umeipenda eh? Sisi ndio watoto imara, tunaondoka kama ndege za mataifa 20 bora. Na hii ndio alama ya ushindi.
Azam TV kimewaka burudani kwa wote. Daka fasta kisimbuzi chako sokoni.
Nunua kisimbuzi chako popote ulipo sasa, ama lipia kifurushi chako ukipendacho. Aye! Kimewaka moko moko moko.
Kimewaka Azam TV, tunakusanua soko ni moko. Maudhui bomba kwenye runinga yako, visimbuzi vyote kiwe cha antena, dish, Comcard mpaka Azam TV Max, soko ni moko. Ukiwa popote Dar es Salaam, mikoani mpaka visiwa vya Pemba na Unguja, huduma zote za Azam TV utazipata kwa unafuu na haraka zaidi. Kilipia kifurushi kupitia Azam Pesa utapewa nyongeza kifurushi cha kiwango cha juu zaidi.
Ofa hii ni kwa muda mfupi kuanzia tarehe 27 Februari.
Wai sasa, Azam TV kimewaka, soko ni moko.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
Yes, asante sana kwa kuungana na sisi na asante kwa wote ambao mko live na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Namuona Ibrahim Isaya tayari ameungana na sisi, namuona Pride the Don ameungana na sisi, Zeli Elianko pia asante, Faustin Family yuko live, Benjamin P Kambimbaya ameungana na sisi tayari, Flavian Ayok tayari, Mani Wiz ameungana na sisi, Brook Tiger pia asante, Faustin Famil asante sana, Saxon asante, Rosta Boy yuko live, Busongo Kaseka pia asante kwa kuungana na sisi, David Magesa anasema bonge la show, Steven Noah pia ameungana na sisi, Daniel Dinho nimekuona, nani mwingine, Jaizan Mamu nimekuona, Kauli Bwanza nimekuona, Ali Isa Songoro pamoja na Yakub Muba wote wako live.
Yes, kabisa kabisa. Pride the Don pia nimekuona hapa, Hamis Shibe pia vile vile. Asante sana Abdullah Hassani anasema Sara, kwani umepata bahati ya kuolewa?
Bado sijapata.
Bado. Okay. Asante sana Benjamin P Kambimbaya anasema anaitwa Mwalimu Benjamin P Kambimbaya anasema anatusikiliza vizuri kabisa. Lakini pia asante sana Faustin Family, na kushukuru sana Ramla Amiri, na kushukuru sana Yakub Muba. Asante sana Ali Isa Songoro. Swali la msingi ni kwa nini kamanda amerudisha mpira kwa kipa mapema sana msimu huu?
Dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza. Mike, mbona sikusikii Ashraf?
Hapo unanipata eh?
Hapo fresh.
Yani game imeanza tu, filimbi imepulizwa pale.
Yani
Kamanda anasema hii mechi hatushindi.
umeanza na kasali mapema sana.
Hapo tuzungumzie mechi moja. Yani kuna mechi 30 hapa za ligi.
Mimi hata juzi kwenye mechi ya juzi sikufanya tu prediction redioni hapa.
Ila kamanda
Nje pale Jemedari anaweza kuwa shahidi. Nilimwambia kwamba hii mechi Simba anaenda kufunga.
Kweli.
Na uzuri na yeye akakubaliana mimi pia.
Alikubaliana naye.
Kwa nini alikubaliana nawe? Anyway, mimi ninachojua ni kwamba labda pengine kulikuwa kuna sababu, lakini kitendo cha yeye kusema kwamba huoni Simba msimu ujao inachukua ubingwa, nafikiri ni mapema sana.
Yeah.
Kila kitu chochote kinaweza kabadilika.
Sisi wa Kenya tunakwambia mapema ndo best.
Okay.
Kitu chochote kile kinaonekana mapema.
Mimi namuelewa kamanda. Unajua kwa nini kisa?
Kitu gani umekiona mapema?
Kwanza kabisa unajua There's no way timu inaweza ikachukua ubingwa misimu mitano mfululizo na nyinyi mpo hapo hapo, alafu mkatuconvince kwamba mna kitu chochote ambacho mnaweza mkakifanya kuzuia hii possibility isitokee mara ya sita.
Kwamba?
Yani
Yani kikawaida tu Yanga sikachukua ubingwa misimu mitano mfululizo. Na wamechukua ubingwa misimu mitano mfululizo wakati uongozi ukiwa huu. Sawa. So katika hali ya kawaida ni vitu vichache sana ambavyo watu waliokosa ubingwa misimu mitano wanaweza wakaconvince kwamba wanaweza wakavifanya kumzuia huyo ambaye amechukua ubingwa misimu mitano asichukue kwa mara ya sita.
mimi
Hiyo ni general speaking tu.
Sidhani kama inaweza ikawa sababu ya moja kwa moja Kamanda, kwa sababu
labda mimi okay.
Hiyo ni general speaking tu.
hata Simba walichukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Yaani point ya kuanzia. Mara 4 sio 5. Wangechukua mara 5 nao tungesema haya haya.
Okay.
Wamechukua mara 4. So you are talking of
Lakini pia
Okay, mwache kamanda malizie, eh?
umeelewa hiyo moja.
Yeah.
Pili, unajua mbio za ubingwa wa ligi yetu hapa ni kwa kiasi kikubwa kwa baina ya timu mbili, kwa sababu these two guys can beat everybody else.
Cha pili?
Kwa hiyo yule ambaye anashinda battle ya hawa wawili, na uongozi ulioko sasa hivi Simba umeprove kwamba hawana uwezo wa kuidominate Yanga tena.
Oh.
Yani uongozi kuanzia kwa investor mpaka wale viongozi ambao ni wafanya maamuzi wale wote
Wanaonesha kabisa hawawezi kupambana.
kwenye macho yangu mimi wamefeli, na sioni kama kuna kitu kipya ambacho wanaweza kukifanya kurescue hii situation iliyopo.
Wameprove kwenye nini na nini?
Si mpira, kwani mpira si unachezwa kama tunavyoona kila siku, kwa sababu ligi inaanza sasa hivi. Yanga ana kikosi bora kuliko Simba. Wanavyomsajili hivi Aziz Ki, Simba wanademadema na X factor yao, it becomes only worse.
Okay, mimi labda kitu ambacho kamanda anajaribu kukilenga hapa na sijajua, lakini maana yake ni kwamba alichowahi kuzungumza zamani Haji Manara, miaka 10 bila kuchukua ubingwa Simba wachukue Young Africans, inaweza ika happen.
Umeelewa? Yeah. Yeah.
Inaweza ikatokea kwa sababu kama issue ni issue si uongozi.
Of course mimi kichwani kwangu nilikuwa naamini hiyo ina possibility ndogo sana ya kutokea, lakini by now nimekubali kwamba inawezekana ikatokea.
Inatokea kwamba Simba kutokuchukua ubingwa miaka 10 mfululizo.
Kwa sababu si, yani unajua ili uchukue ubingwa cha kwanza unatakiwa kuwa na timu nzuri. Yes, Simba wanayo timu nzuri to a certain extent. Lakini lile eneo extra ambalo unalihitaji kumbeat mwenzio, wao Yanga ndio wanalifanya mara mfululizo sana kuliko wapinzani wao.
Au labda
Eneo gani hilo?
unajua kuna mimi namuelewa Kamanda kwa sababu binafsi naamini kuna sababu kubwa mbili. Moja ni ukiangalia kipindi ambacho Simba alikuwa na tawala kwenye hii ligi kuu na misimu ile minne mfululizo ambayo alichukua ubingwa, timu yao kwa wakati ule ilikuwa ni timu bora kuliko timu ambayo wanayo kwa wakati huu, ama katika hii misimu mitano mfululizo, na ukijumuisha na huu msimu wa sita ambao unaenda kuanza. Ushindani uliokuwepo kipindi kile ni tofauti na ushindani uliopo sasa hivi. Ushindani unazidi kuongezeka. Kwa kama ushindani unaongezeka, alafu timu yako unashinda kui-upgrade kwenye ubora isogee juu zaidi, inazidi kushuka, au kuna sehemu inakuwa
Na zaidi tu ya hapo unapozungumza Magunga,
Kwa nini asimalizie hizo mbili alafu uka nani? Kwa sababu hiyo ni ya kwanza, si ndio?
sawa.
Ya sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine ambayo ndo kubwa zaidi ni mfumo ambao, yani kwenye eneo la utawala hakuna mfumo mzuri wa kiuongozi.
Na hii ni tangu lini? Kwa sababu kuna kipindi hapo walichukua ubingwa misimu minne mfululizo. Ina maana kwamba tangu kipindi hicho wanachukua ubingwa misimu minne mfululizo bado walikuwa wana tatizo kwenye hiyo sehemu ya utawala bora.
Mimi nimewahi kuzungumza hapa kwamba hata kile kipindi ambacho Simba walikuwa na walitawala kwenye huu mpira wa Tanzania kwa miaka minne mfululizo, haimaanishi kwamba walikuwa imara sana kwenye eneo la uongozi. Inategemeana na situation ya wapinzani kwa wakati huo pia ilikuwa vipi. Sasa hivi
Sasa wapinzani wale wame catch up. Unajua Simba na Yanga
Kama nitakupa chance kidogo, sababu nataka kumalizia hapo kwenye hilo swala la kwamba Simba hawakuwa bora kiutawala licha ya kwamba walichukua ubingwa mara 4 mfululizo, si ndio?
tunayashuhudia sasa hivi ni matokeo ya kile ambacho kilianza miaka ya nyuma. Unanielewa?
Yes.
Sasa hivi mfano tu, mimi hata juzi niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikasema watu wengi wanakuwa wanalalamikia uongozi wa Simba kiujumla, lakini kuna mashabiki wengi wa Simba inawezekana hawajui hata namna gani timu yao inaendeshwa mpaka sasa hivi. Unanielewa? Yaani hawajui mfano operations za kibiashara zipo chini ya idara ipi.
Zipo chini ya uongozi upi? Kwa sababu Simba kuna kampuni ndani yake na ndani ya kampuni kuna vitu vingi ambavyo ndio vinafanyika. Yaani hii Simba Sports Club inafanya shughuli zake nyingi ndani ya kampuni. Sasa mfano nikawa na hoji kuhusiana na sera yao ya usajili. Simba wanasajili kwa kuzingatia vitu vipi, vigezo gani ambavyo wao wanavitumia? Unanielewa? Mfano sasa hivi ukiangalia hoja nyingi ambazo watu wanazitengeneza ni namna ambavyo timu inasajili. Leo hii nimeona taarifa na nimekuwa nikiona taarifa mitandaoni kwamba Simba sio wapo sokoni kutafuta kiungo mshambuliaji, si kufanya nini. Lakini kuna muda unaenda kusajili wachezaji, lazima ukasajili wachezaji ili kuja kutibu yale matatizo makubwa ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu. Leo hii Simba wanahangaika, angalia tu kwenye eneo mfano la fullbacks. Mimi naweza nikakwambia ni eneo ambalo kuna wachezaji ambao ni average kwangu mimi.
Na uwanjani kwa mfano kwenye mechi ya juzi watu wanazungumzia eneo la midfield, lakini moja kati ya shida kubwa zilizokuwepo ni fullbacks wote wawili.
Unanielewa? Lakini njoo kwenye eneo la kiungo. Nilizungumza wakati dirisha linafunguliwa nikasema kama kuna sehemu ya kwanza Simba anapaswa kwenda kuhangaika nayo au maeneo mawili ambayo Simba anatakiwa kwenda kudeal nayo ni kutafuta mshambuliaji na kutafuta kiungo mkabaji ambaye atakuja kuleta kitu ambacho ni bora zaidi ya kile ambacho Kagoma na wenzio wanatoa kwenye lile eneo. Mechi ya juzi ilinikumbusha mechi ya nusu fainali ambayo Simba walicheza na mechi ya fainali ambayo Simba walicheza kwenye michuano ya shirikisho. Kuna stage ukifika, kama una wachezaji ambao ni wa wastani, watakuwa wapinzani watawaainisha tu kwamba uwezo wa Rich Kiza upo hivi, uwezo wa Ashraf upo hivi. Kwa mwisho wa siku kama timu inazidi kubaki pale pale, alafu watu wanategemea matokeo tofauti, ni ngumu kusogea mbele. Kwa nafikiri
Sasa mimi nikimalizia, maana yake Magunga alikuwa ame interject sehemu nilikuwa nazungumza. Kufanikiwa kwenye timu haiishii kwa kuwa na wachezaji wazuri tu peke yake. Yes, Simba have good players. Hata Azam huwa wana wachezaji wazuri, hawana wachezaji wabaya. Lakini Azam kwa nini huwa hatuwaoni seriously kama title contender? Kwa sababu wale wachezaji wazuri hawawi motivated in the right way, kama unavyoona kwenye timu kubwa inavyopaswa kuwa. Sasa ukiangalia kwa mfano tofauti,
No, kamanda, hapo unaweza kufafanua kidogo? Mimi hapo kwangu hapo kwamba wachezaji wawawi
Mfano nini?
hawawi motivated in the right way.
motivated in the right way.
Of course kuna I'm thinking kwamba concern yako baada ya kunisikia mimi nasema hivyo, labda unasema kwamba hawa wachezaji si wanalipwa mshahara, bonus, lakini
Mimi nataka nisikie ufafanuzi wako.
Wewe usijali wewe.
kuna sababu kwa nini watu huwa wanaiona Azam sio competitive, kwa sababu ni timu ambayo haina pressure ya mashabiki.
Siende huko.
Yeah.
Kwa sababu sometimes pressure ya mashabiki inatakiwa ikupush ku compete na kuwa bora kuliko wenzio. So we see that at Simba na Yanga. Sawa.
Yeah.
Lakini sasa hata no, nilikuwa naendelea.
Hicho tu.
Yaani safari ndo kwanza inaanza. Umeelewa? Mimi naamini kwamba hata Yanga kuna baadhi ya changamoto zipo kwenye uongozi wao. Lakini zile changamoto haziruhusiwi ziathiri timu inachofanya uwanjani in the same way tunavyoona Simba. Sawa, kwa mfano the other day Simba walikuwa na kampeni ya X Factor. Ile kampeni ilikuwa inafanywa na mtu, taasisi iliache ile kampeni ifanyike yenyewe tu. Sawa. You don't run a team namna hiyo. Yaani wale watu wa juu kabisa hawakubaliani kwenye mambo ya msingi. There's absolutely no way hiyo timu inaweza ikafanikiwa kwenye mambo yake. Mnaweza mkafanikiwa kibahati bahati, but you cannot sustain hiyo bahati going forward.
Na kamanda, mimi nafikiri kuna kwenye yale ufafanuzi mimi bado
Okay, hujaridhika?
Kuhusu motivation.
No, yani uongozi wa Simba mimi nimetoa
pale kwenye Azam, alafu samahani.
Okay, Jemedari, hebu okay.
Samahani. Pale ufafanuzi wake kwanza bado nimeona kama mimi ameniacha.
Haujauelewa.
Lakini pia mimi na wasikilizaji wengine hapa kwenye X Factor na Simba nini nini, nafikiri panahitaji ufafanuzi mwingine pia wa ziada ili nipate na kuelewa.
Okay, mimi muktadha wangu ninaosimamia huko kwa Simba na Yanga, nilimtumia Azam ku strengthen hoja yangu kwamba
Okay.
Sawa.
ili kushinda hauhitaji tu wachezaji bora
au pesa peke yake.
au pesa peke yake.
Okay.
Sawa, you need wachezaji bora, lakini wale wachezaji bora lazima kila kinachoendelea kwenye timu kihusike na kuwa push na kuwa motivate Ili wapambane na kufanikiwa.
Motivation. Ambacho ndio hicho sasa mimi nataka kukijua ndio kipi hicho.
On a lot of key moments zile ambazo unategemea hilo liwepo Simba hulioni, kwa sababu yale ambayo yanatokea hasa miongoni mwa viongozi wenyewe.
Unajua kwa nini nimeuliza kamanda? Kwa mfano mtu anaichukua Simba sasa iko ndani ya miaka 5 na buruzwa, si ndio? Kwenye context ya Azam kwamba haiko well motivated na nini na nini na nini. Lakini Simba iko well motivated.
Ndio nasemaje?
Sawa.
Kama ulinisikiliza vizuri, mimi Azam kwangu hakuwa main point.
Mimi nafikiri labda
Nimeitumia ku strengthen hoja yangu kwamba ili uchukue ubingwa unahitaji zaidi ya kuwa na wachezaji wazuri.
Na hiki ambacho
Just having wachezaji wazuri, kocha mzuri, haiishii hapo.
Na hiki ambacho labda mimi nichangie hapo kwenye hii point.
Mimi nimtaka nimpate mtu ambaye ataniweka sawa sawa.
Yes, nafikiri
Siko kwenye uchunguzi.
Lazima kuwe na conducive
yeah.
Ngoja
environment
Yani nafikiri
Magunga
Okay, Magunga.
ya hiyo timu kushindana.
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.